We mwanamme, sio kila siri umwambie mkeo, nyingine baki nazo wewe. Kuna jamaa mmoja alikaa kwake, ilikuwa jioni, kakaa na mkewe. Basi akapita mbwa, kachukua jiwe kamrembea yule mbwa. Yule mbwa jiwe halikumpata. Wakati anarembea lile jiwe, kumbe kuna mtoto anakuja, likaenda likampata mtoto wa jirani. Mtoto akazimia hapo hapo, hakuonekana na mtu yoyote isipokuwa yeye tu na mkewe. Basi mke akamwambia akamchukue mtoto, akaingia naye ndani, wakakaa na yule mtoto, kumbe mtoto akashakufa. Akamwambia hapa nafanyaje? Akaenda akamtaka ushauri rafiki yake mwanamme, akamwambia bana, nimeua mtoto wa jirani na hapa mke wangu anajua, tunafanyaje? Jirani akamwambia nenda kauue mbwa, ukishamuua mbwa utakapokwenda kumzika yule mbwa mkeo ajue, utakapoenda kuzika mtoto mkeo asijue. Na kweli yule jamaa kaenda kamuua mke nani mbwa. Wakati anaenda kumfukia yule mbwa, mke akamwambia mtoto nimemzika hapa alipozika mbwa. Alipoenda kumzika mtoto hakumuonyesha mkewe. Wakakaa mwaka wa kwanza, wa pili, washasahau kabisa kwamba walifanya tukio. Siku hiyo akaamua kumkikilisha ngumi mkewe. Ushafahamu? Kikilisha ngumi, si unajua Uswahilini nyumba ziko karibu karibu, kelele nyingi, watu wakajaa nje. Ngumi zishampata mwanamke, anasema ndio maana ulimuua mtoto fulani wewe, na mimi nataka uniue. Wakati anatamka hivyo, aliyeuliwa mwanawe yupo. Ibidi mlango uvunjwe, bwana yule kukamatwa, kalindima kesi. Akasema mimi sijawahi kuua mtoto, ila nishai kuua mbwa. Mke akasema mimi ni mashahidi, mpaka alipomzika mtoto. Kesi ikaendeshwa, ikafika siku ya ushahidi, wakaenda kufukua pale walipomzika mbwa. Yeye na mke anajua pale ni mtoto aliyezikwa, kumbe ni mbwa. Kwenda kufukua pale, wakakuta fufu la mbwa, lile domo liko hivi. Sema jamani, mimi niliua. Hapa alizika mtoto, mtoto yuko wapi? Unataka uniingize kwenye hatia ambazo hazipo? Mimi kama nimeua mtoto na kwa nini nisijitokeze? Kwa hiyo sio kila siri umwambie mkeo, isiyohusiana kabisa usimwambie mke. Sio zamana, leo naye kesho haunaye, siku utakao kuwa hunaye, hapo siri zako zitatoka. Hata kama ulikuwa jambazi, ulikuwa nani, ushafahamu hapo ndo na nini. Kwa hiyo tunza siri zako, usimwambie mkeo, mkeo sio zamana. Nawapenda sana.